Naitwa Hilda Boniface, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza. Tumekuwa na zoezi maalum, mimi mrajisi pamoja na uongozi wa Nyanza Cooperative Union kwa ajili ya kupitia ama kupita katika mali zote zinazomilikiwa na chama hichi kikuu cha Nyanza. Zoezi hili limekuwa ni zoezi la siku 4 ambalo tumelifanya katika maeneo yote ya ambayo yana mali hizi za Nyanza Cooperative Union. Zoezi letu sisi ililenga ama lilikuwa mahususi kwa ajili kwanza ya kuzitambua zile mali zote ambazo zinamilikiwa na Nyanza, kwa sababu uongozi wa bodi uliopo sasa ni uongozi mpya umechaguliwa mapema mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Kwa kwanza ilikuwa ni sababu kuu ni kuzitambua zile mali zilizopo, lakini pia kuangalia hali yake iliyopo kwa sasa, uchakavu wake uliopo, ili basi tuweze kuweka mkakati mzuri ama mkakati wa makusudi kabisa wa kuweza kuona ni namna gani sasa tunaweza tukaanzia hapa tulipo na kwenda mbele. Kwa mfano, katika kuzipitia mali zile ambazo zingine ni zimechakaa sana, tutafanya zoezi la uuzaji wa mali chakavu ili kuziondoa zile mali zilizochakaa sana ambazo haziwezi kutumika na hazitumiki na hazijatumika kwa muda mrefu sana, ambazo kimsingi zinasababisha hesabu za chama hichi kikuu cha Nyanza kuonekana kwamba kina hasara kubwa kwa sababu ya ile depreciation cost kuendelea kuwa kubwa sana.
Hii hapa ni tool cost hii. Unabadilisha hii hapa inageuza hivi, sijui ni service kidogo. Ndio maana sisi hatuwezi kuiuza hii. Hii hatuwezi kuiuza.
Nyanza Cooperative Union ina mali nyingi, ina maeneo ya mali ambayo ni mashamba, lakini ina maeneo ya mali ambapo ni viwanda, viwanda vya mpunga, viwanda vya pamba, vya kuchakata pamba, viwanda vya oil mill, lakini vile vile wanao maeneo ya maghala ambao wanakodisha, lakini pia kuna real estate ambazo ni nyumba walizopangisha, nyumba mbalimbali ambazo wamepangisha na majengo ambayo wanakodisha, ambao kimsingi kwa maeneo mengi majengo yale yanaonekana kama yanaanza kuchoka. Kwa hiyo tumepita, tumeona katika maeneo hayo ambayo yamechoka itahitajika kufanyika renovation kidogo, yani yale maboresho yatafanywa, matengenezo kidogo kwa ajili ya muonekano, kubadilisha muonekano na kuona namna gani anaweza kukaa kibiashara zaidi kuliko hali iliyopo hivi sasa.
Hapa unaona hii hapa. Hii hapa zikifika hapa mbegu hii zinazichukua kutoka kule zinaletwa zinapandishwa na hii.
Tumeweza kupita katika hayo maeneo, tumeona viwanda ambavyo vinaweza kufufuliwa, ikiwemo kimoja ambacho serikali kupitia Wizara ya Kilimo wamejipanga kukifufua, ambacho ni kiwanda cha kuchakata pamba kilichoko Manawa. Mali hizi za Nyanza ziko katika wilaya zote, wilaya ya Magu, wilaya ya Sengerema, wilaya ya Kwimba, wilaya ya Ukerewe, Misungwi na jiji, ikiwemo hapa jiji Mwanza. Wana mali maeneo yote, na Dar es Salaam pia wanazo mali za ushirika za Nyanza zipo pale. Kwa hiyo sasa tumefanya zoezi hilo, tumelikamilisha na sasa tunakwenda kuweka sasa mikakati. Moja ya mikakati ya kufanya katika baada ya zoezi hili ni pamoja na kuziendeleza pale ambapo Nyanza wanaweza kuwekeza, basi tumekubaliana kwamba wanakwenda kuwekeza hivi karibuni. Uwekezaji utakaofanyika ni pamoja na kuwa na karakana kubwa, nafikiri itakuwa ni karakana kubwa kabisa kanda ya Ziwa, ambayo itakuwa inatoa huduma mbalimbali, ukataji wa vyuma, uchongaji wa vyuma, utoboaji wa vyuma, ukorogaji wa vyuma na vitu vingi. Yani kuna mitambo mingi sana ambayo inamilikiwa na Nyanza ya kufanya, inayoweza kufacilitate huduma ya karakana ambayo tumefikiri kwamba inaweza ikafanyika maeneo ya Igogo. Kwa hiyo kutakuwa na mradi wa karakana mkubwa ambao utakusanya vipuri mbalimbali kutoka katika maeneo yote yale ambayo tumepita yana vipuri vimekaa idle kwa muda mrefu. Vitaboreshwa, vikimaliza kuboreshwa tunavikusanya eneo moja, tunatengeneza karakana ambayo tunatarajia itakuwa na departments tofauti tofauti za Kazi katika karakana ile. Itakuwa ni karakana kubwa sana, na hiyo karakana hii tunatarajia mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu itakuwa imeshaanza kazi. Kwa hiyo ni mkakati wa haraka na ni mkakati wa makusudi. Baada ya hili zoezi tunakwenda kuanzisha kiwanda cha kukoboa mpunga katika maeneo ya Buchosa, Sengerema. Tunatarajia kuweka kiwanda pale cha kukoboa mpunga. Kile kiwanda kitakuwa ni kikubwa ambacho kitahusisha mapato ya ndani nafikiri, na kama itatulazimu sana kuona namna gani hichi chama cha Nyanza wanaweza kuhitaji fedha kidogo, msaada kutoka kwenye taasisi za fedha, basi tunaweza tukaona tutafanya hivyo. Lakini huu ni mkakati na wenyewe wa makusudi kabisa wa kuwa na kiwanda cha kukoboa mpunga, kwa sababu katika maeneo yale ya Sengerema kote upande huo kuna bonde kubwa na wanazalisha mpunga kwa wingi sana. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda hiki kitawasaidia wakulima wetu wa mpunga, wanachama wa Nyanza na wakulima wa maeneo hayo ambao wanajishughulisha kilimo cha mpunga kupata huduma hii ya kiwanda hicho kikubwa kabisa cha kukoboa mpunga, ambacho kwa hapa kwetu sisi mkoa wa Mwanza tumeona kama ni fursa kubwa, kwa sababu kuna uhitaji wa kiwanda cha kukoboa mpunga katika maeneo hayo tuliyobainisha. Wanakupa kulingana na bei.
Yenyewe inakula lita ngapi kwa siku? Hii ni lita 900 kwa siku.
Tunataraji kwamba huduma zile zinakwenda kurejea, watakwenda kupatiwa mbegu, lakini pia mbali na hilo, kupitia mapato yanayotokana na vyama ama yanayotokana na uwekezaji uliopo Nyanza mpaka sasa, kupitia hizo kodi mbalimbali za majengo na kadhalika, fedha zile tumekubaliana kwamba zitakapopatikana zijielekeze zaidi kwenye kwenda kutoa huduma, extension services, kutoa huduma mbalimbali mbali na hizi mbegu, lakini huduma za ugani. Tumekubaliana kwamba inafika sasa tunataka kuanza mashirikiano kati ya Nyanza na mabwana shamba wa serikali walioko katika maeneo ya vijiji na kata. Wale walioko serikalini, kutakuwa na MOU tumekubaliana na ASI uchumi na uzalishaji kuona namna gani Nyanza sasa itafanya kazi na wao mabwana shamba, badala ya kuajiri mabwana shamba wapya, basi kuwatumia wale katika maeneo yale waweze kufanya huduma hizo kwa kuwapatia incentive kidogo au kwa makubaliano yote yatakayokuwa yamekubalika, ili kusudi angalau kuliinua ili zao. Kwa hiyo tukitoa mbegu, lakini pia tunataraji kutoa hizo extension services, lakini pia nadhani watakwenda mbali zaidi, watatoa na huduma za pembejeo mbalimbali ikiwemo mbolea na pale panapohitajika kufanya hivyo, kutokana na ushauri utakaokuwa umetolewa na bwana shamba wa eneo husika kupitia zile vitendea kazi alivyonavyo vipima udongo, afya ya udongo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio makubaliano ambayo tumeyafuata ama tumekubaliana baada ya kupitia na kuona maeneo na kujibaini changamoto mbalimbali zinazokabili Nyanza na vyama wanachama wa Nyanza. Tunaposema mali za Nyanza ni nyingi na ni nyingi kweli, kwa sababu tumeweza kupita na tumeona katika maeneo yote wana mali nyingi sana, wana mali za karibu takribani bilioni 69. Nadhani ndio chama kikubwa chenye mali nyingi Tanzania hii. Kina mali nyingi sana ambazo tumeona zimekaa idle kwa muda mrefu sana. Sasa lazima tuje na mkakati wa makusudi. Wakati serikali inatushika mkono kama chama cha ushirika cha Nyanza tunaendelea wanashikwa mkono, lakini pia na Nyanza tunawahamasisha na tunawapush waweze na wenyewe kufanya jitihada za kwao za ndani za makusudi kama taasisi inayojitegemea, kuweza kuona wana move forward, wanatembea, wanafanya shughuli za uzalishaji mali na wanatoa huduma kwa vyama wanachama wao, lakini pia wanajikita katika kufanya ushirika kibiashara, kwa sababu sasa hivi maelekezo ya serikali ni kwamba ushirika uachane na kutoa huduma peke yake. Pamoja na kutoa huduma, lakini waendelee kufanya biashara na kuwekeza katika maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kaleta tija kwao na kwa jamii na kwa eneo na Tanzania kwa ujumla.